Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Lebabas. Hospitali ya ARUSHA LUTHERAN MEDICAL CENTER imeanzisha programu ya huduma ya tiba shufaa na faraja, Hospice and Palliative Care, yenye lengo la kutembelea wagonjwa majumbani, hospitalini pamoja na vituoni. Sambamba na hayo, huduma hiyo hutolewa kimwili, kiroho, kiakili na kijamii. Leo amewaweka pamoja watoto wenye mahitaji maalum pamoja na watoto yatima, lengo likiwa ni kuwapa faraja, elimu ya namna ya kuishi na wasikate tamaa katika maisha yao. Hapa mratibu wa huduma ya tiba shufaa na faraja, Hospice and Palliative Care, Bi Tumaini Kweka anaeleza.
Kwa jina naitwa Tumaini Kweka, nafanya kazi katika kitengo cha tiba shufaa na faraja, Hospice and Palliative Care, ambayo yuko chini ya hospitali ya ARUSHA LUTHERAN MEDICAL CENTER kama mratibu. Huduma ya tiba shufaa na faraja inafanyika nyumbani na hospitalini na popote pale, na inafanyika kwa wagonjwa walio na magonjwa ya kusendeka au tuseme magonjwa ambayo hayatibiki. Tunawatembelea wagonjwa majumbani, tunawatembelea wagonjwa hospitalini, wanaweza wakakusanywa mahali pamoja tukawaona pale. Na tunawatoa huduma hii kimwili, kiroho, kiakili na kijamii. Kwa maana hiyo hatuhudumii mgonjwa kama mgonjwa peke yake. Tunahudumia mgonjwa na familia inayomzunguka pamoja na jamii. Na hatutibu ule ugonjwa, lakini tunahakikisha kwamba maumivu yake ya kimwili, ya kiakili, ya kijamii na ya kiroho tunajaribu kuyahudumia. Kwa sababu katika kutembea kule tunatembea na watu wa huduma wa kiroho, tunatembea na ustawi wa jamii, na kwenye gari huko huko tunatembea na dawa. Kama atakuwa anaumwa popote pale kimwili anapata matibabu. Kwa maana hiyo si kwamba tunatibu ile gonjwa lilonalo. Na magonjwa haya ya kusendeka ni kama saratani, ukimwi, kifafa, magonjwa ya moyo, kisukari, wale waliozidiwa wamelala kitandani, waliopata stroke, walioanguka labda kwenye mti na yuko nyumbani na hana mtu wa kumsaidia, wote tunawahudumia nyumbani. Na tunaweza pia tukawafuata mpaka hospitali. Lakini kwa siku hii ya leo tumekusanya watoto ambao wamefiwa na wazazi wao kwa tatizo la aidha ni ukimwi au inawezekana ikawa ni saratani. Na wengi wana shida, wanakutana na matatizo au changamoto baada ya kufiwa na wale wazazi. Kwa hivyo tumewakusanya hapa ili tukae nao, tuweze kuwapa faraja, tuwape elimu ya namna ya kuishi na wasikate tamaa katika maisha yao.
Kwa majina yangu naitwa Natalia Solomoni. Mimi ni msaikolojia, ninatokea halmashauri ya jiji la Arusha. Ninafanyia kazi katika kituo cha afya Levolosi. Leo hapa tumekuja kuzungumza na watoto ambao kwa namna moja au nyingine wamepitia mchakato au ugumu katika maisha ambayo imewapelekea kupata msaada wa kisaikolojia. Wako wengine ambao wamefiwa na wazazi wote wawili, wako wengine ambao wamepoteza mzazi mmoja mmoja. Lakini sio hayo tu, kuna wengine ambao wana ulemavu wa viungo. Lakini sambamba na hayo, wako wengine ambao tuseme kwamba ni ile watoto waliokataliwa katika familia zao. Kwa hiyo tumefika hapa leo kwa ajili ya kuja kuzungumza nao na kuwatia moyo. Lakini kuna wengine ambao wanatumia dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Msaada wa kisaikolojia kwa watoto hawa unahitajika sana ili kuweza kuwasaidia watoto waweze kurudi katika hali zao za kawaida. Mfano kama watoto ambao wamepoteza wazazi wao na walishuhudia zile dakika za mwisho za mateso ya wazazi wao, kile kitu hakiwezi kufutika kirahisi. Nilipokuwa nikizungumza na hao watoto, kuna ambao niliweza kubaini kwamba wana changamoto za namna moja au nyingine. Kwanza, kuna watoto ambao wamepoteza ujasiri kabisa, lakini inatokana na mchakato wa maisha alioishi, na kuna wale ambao hawana raha na naambiwa hao walishuhudia mateso ya mama yao. Mama yao alikufa na saratani ya jicho.
Kwa hiyo walishuhudia mpaka dakika za mwisho mama yao alipokuwa akikata roho.
Majina yangu naitwa Paulina Gideon Natema, ni muuguzi wa afya ya jamii. Tuliweza kupata taarifa kutoka kwa wahudumu wa afya ambao tuliwafundisha wanaowatambua watu wenye mahitaji katika jamii. Na mmojawapo aliyetambulika mwenye hitaji ni Baraka. Baraka aligunduliwa akiwa mdogo, akiwa amepata shida ya kitu tunaita spina bifida, kwamba alikuwa na kidonda katika uti wa mgongo. Akatibiwa KCMC, kidonda cha mgongoni kikawa kimepona, lakini kwenye kiganja cha mguu kikajitokeza kidonda ambacho tumekidresi kwa muda wa mwaka mzima. Lakini baadaye tukawa tunachunguza kwa nini hiki kidonda hakiponi. Kwa hiyo tuliendelea tena kuwasiliana na wataalamu ndani ya hospitali, wakaweza kutuambia kwamba tumlete Baraka. Baraka akawa amekuja kuchukuliwa kinyama pale, ikaenda kikapimwa, ikaonekana hakina kansa, lakini kupona kwake ni shida, maana mguu mpaka ulishaanza kupinda.
Kwa majina yangu naitwa Baraka Jumbe Silange, nimeokoka na mpenda Yesu. Mguu wangu ilianza kupata shida nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo na kidonda. Ikanisumbua, nikasaidiwa, sasa hivi inaendelea vizuri.
Ulianza kupata changamoto ukiwa na umri gani?
Sijui umri, lakini nikiwa mdogo. Ndio.
Ulijiunga lini hapa au ulianza lini kupatiwa huduma hapa?
Sifahamu hata hiyo siku.